Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu amenipa neema na uweza usio wa kawaida ambao si kwa ujanja akili, bali ni neema yake. Na leo nataka nikuombee upokee ujazo wa Roho Mtakatifu. Umezoea kwenda kuombewa kufukuza mapepo. Leo nataka upokee ujazo wa Roho Mtakatifu. Unapojazwa Roho Mtakatifu, kwanza unatembea na Yesu Kristo, unatembea na nguvu ya Mungu, lakini pia unashinda, kwa sababu hakuna Mkristo yoyote ataweza kushinda zaidi ya kushinda na kupata nguvu na mamlaka ya Mungu kama hana Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni mtu kama wewe ambaye anakutia nguvu na kukushindia dhidi ya giza. Roho Mtakatifu ni anakujulisha na kukufundisha njia zote za Yesu Kristo. Tunaona kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 14 mpaka 30. Tunaona Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba ataletwa msaidizi ambaye atatumwa kwa jina la Yesu, na huyo ndiye atakayewafundisha yote. Lakini pia tunaona kwenye Matendo 1:8 anakuambia mwende msubiri mjini nanyi mpaka itakapoajilia nguvu juu yenu. Na Matendo 2:1 tunaona wanajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, ndio wanapata ujasiri wa kwenda kuhubiri Injili kwa ujasiri, kwenda kufanya matendo makubwa. Ukiwa ni mfanyabiashara unahitaji Roho Mtakatifu. Ukiwa ni mkulima unahitaji Roho Mtakatifu. Ukiwa ni mtumishi unahitaji. Kila mwanadamu anayemkiri Kristo ni lazima utembee na nguvu. Sasa lazima tujue Mungu anasema tumtake yeye na nguvu zake. Kwa hiyo tunaweza tuwe na Mungu, tunaweza tuwe na Yesu, tunaweza tuwe na Roho Mtakatifu ndani, lakini hatuna nguvu ya. Kwa hiyo kuna nguvu, kuna na mtu. Yesu Kristo, Roho Mtakatifu na Bwana ni watu ambao wanakaa ndani yetu, lakini tunahitaji tuombe nguvu zao. Nguvu zao ni kupitia vipawa, kupitia karama, kupitia roho saba za Mungu, karama, matunda ya Roho Mtakatifu. Na kuombea sasa hivi mamilioni ya watu nimeombea kwenye simu, wengine wanakuja madhabahuni, wengine wananitafuta ndani na nje ya Tanzania, na mamilioni ya watu wanauona mkono wa Bwana. Bila kujali uko sehemu gani, hauzuiliwi na umbali. Unachohitaji ni kufungua moyo wako, kumwamini Mungu kwamba unahitaji kutoka kwenye giza, unahitaji kutoka kwenye tamaa za mwili, unahitaji kutoka kwenye nguvu za kishetani, unataka utembee na nguvu ya Mungu kupita kawaida. Mungu amenipa neema ya kukujaza Roho Mtakatifu. Ulikuwa hujawahi kunena kwa lugha, utanena kwa lugha kwa jina la Yesu baada ya maombi. Lakini pia ulikuwa inawezekana hujawahi kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Wewe ni mtumishi au una kiu ya utumishi au ni muumini lakini unataka utembee na nguvu ya Mungu. Inawezekana huna karama ya unabii, huna karama ya kunena kwa lugha, huna karama ya kufasiri lugha, huna karama ya kupambanua roho, huna karama ya miujiza, huna karama ya uponyaji, huna karama ya imani, huna karama ya neno la hekima, neno la maarifa. Nataka nikwambie sasa hivi ninapokuombea utapokea karama 9 za Roho Mtakatifu, utapokea matunda 9 ya Roho Mtakatifu, na unapokea roho 7 za Mungu kama zilivyoandikwa kwenye kitabu cha Isaya 11 mstari wa kwanza na wa pili. Ila maana Roho wa Mungu atakujaa, Roho wa uweza atakujaa, Roho wa ushauri atakujaa, Roho wa hekima, Roho wa maarifa, Roho wa ufahamu atakujaa, lakini Roho wa kumcha Mungu pia atakujaa. Wewe unachotakiwa sasa hivi, fungua moyo na amini nguvu ya Mungu. Na kupa uhakika, mamilioni ya watu kwenye simu nimewaombea na wamepata matokeo. Hakuna kinachoshindikana, na napotamka watu wanajaa, mapepo yanalipuka, giza linaanguka, uchawi unaharibia, vipofu wanaona, viziwi wanasikia. Ni nani anayewaponya? Yupo Yesu Kristo, yupo mponyaji wa waponyaji, yupo Roho Mtakatifu anayewajaza watu wake, yupo Baba wa mbinguni ambaye ni upendo wake na nguvu yake inawajaa watu wake. Maana amesema tumtafute Mungu pamoja na nguvu zake. Na Mungu amegawanyika katika sehemu tatu. Ina maana Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Mungu Baba alitupenda, Mungu Mwana amekuja kutukomboa, lakini Mungu Roho Mtakatifu anaishi na sisi na ametengeneza ushirika na sisi. Wewe hapo ulipo, Mungu yuko ndani yako kupitia Roho wa Mungu. Ulipobatizwa kwa maji mengi ukamwamini Yesu, uliwekewa Roho Mtakatifu. Sasa kuna Roho Mtakatifu unayewekewa baada ya Ubatizo, lakini kuna nguvu zake zinapokuja kutoka juu. Kwa hiyo sasa hivi tunakujaza nguvu. Kama umeshaokoka unaye Roho Mtakatifu lakini hana nguvu. Wengi tuna Roho Mtakatifu tunambeba, hatubebi. Ninapokuombea ukajazwa nguvu zake, ina maana Roho Mtakatifu anaanza kukubeba, wewe humbebi tena. Amini, fungua moyo, kuna nguvu inashuka. Rika radarabo rika narakaerosia. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Naona mbingu inafunguka, naona mbingu inafunguka, naona mbingu ya moto inafunguka, roho wa upepo kutoka kwenye kiti cha enzi, sauti ngurumo inashuka. Naona moto, naona ndimi za moto, naona malaika wa ndimi za moto anafungulia ndimi za moto. Naona upepo, uvumi kama upepo, uvumi wa sauti na upepo, kama ilivyotokea kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume 2:2, kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8, kwamba nao utapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu, ili upate ujasiri wa kuhubiri Injili. Nami natamka, pokea ujazo, ujazo. Fungua moyo, fungua moyo. Naona moto unapita kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Naona, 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 naona kipawa cha uso wako kinabadilika. Naona uso wa kung'ara wa jua kali kama uso wa Yesu Kristo unaingia. Naona macho ya Yesu Kristo, macho makali kama moto yanaingia ndani yako. Naona, naona, naona ulimi wa upanga wa Yesu Kristo unaingia ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Ninaona, naona mshipi wa dhahabu, naona mshipi wa dhahabu unafungwa kwa jina la Yesu. Naona vazi refu la utakatifu unavishwa na Yesu Kristo. Naona kichwa cheupe na nywele zenye nyeupe za Yesu Kristo kama theluji unavishwa kama ishara ya utakatifu. Naona miguu iliyosuguliwa na shaba na moto iliyopitishwa kwenye moto unavishwa. Naona nguvu isiyo ya kawaida, naona nguvu isiyo ya kawaida. Pokea, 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 pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Naiona nguvu, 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 nguvu inaanzia kwenye utosi wako mpaka kwenye unyayo. Naona, naona mabadiliko. Roho chafu zote zinaharibiwa. Nguvu ya Mungu inakuja, nguvu ya Roho Mtakatifu inakuja, nguvu ya Roho Mtakatifu inakuja, nguvu ya Yesu Kristo inakuja. Yesu unaanza kumuona. Naona unaanza kuona maono, naona unaanza kuona nguvu, naona unaanza kuona Roho Mtakatifu. Nguvu, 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 nguvu. Pokea ujazo in Jesus mighty name. Amen. Mshangilie mwanaume Yesu kwa makofi. Wewe amini sasa umeshajazwa Roho Mtakatifu. Ulikuwa huneni kwa lugha, naona umeshaanza kunena. Ulikuwa huwezi ukafanya miujiza, ishara na maajabu. Mungu ameshafungua. Roho ya kinabii imeshafunguka. Ndoto zako zimeshafunguliwa. Maono yako yameshafunguliwa. Sauti ya Mungu imeshafunguliwa juu yako. Kuanzia sasa utaanza kuona mambo makubwa ya kutisha na ya kushangaza. Maana Yeremia 33:3 anakuambia, niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Wewe mwamini Mungu, amini leo, maisha yako hayatobaki kama ilivyokuwa. Nguvu zozote za giza zimekuachia na umejazwa Roho Mtakatifu, na utatembea na nguvu ya Mungu kupita kawaida, na utafanya mambo makubwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninatabiri juu yako, wewe umebarikiwa na Bwana na umejazwa nguvu za Yesu Kristo. Ni katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Mshangilie mwanaume Yesu kwa makofi makubwa sana. Naamini imekuwa in Jesus name. Amen. Shalom.